Ujinga itauma makende ya mtu, sikudanganyi. Hii ujinga ya kutusi maviongozi kwa hii bunge itaisha, itaisha. Hakuna venye Babu amekusaidia. Kuna maumbwa Babu ametoa kwa jela hapa. Saa hii mtu anachukua mdomo yake anaweza tusi Babu eti matako ya Babu. Who are you? Mi nataka kukuambia nitauma makende ya mtu, sikudanganyi. Makende ya mtu nitauma na ianguke chini. I will not tolerate nonsense, stupidity, gibberish. Babu must be respected in this bunge bwana. Mara ngapi Babu amesimama na watu kwa hii bunge? Mara ngapi?
Mara mingi, mara mingi.
Mara ngapi wengine walikuwa wanatembea na underwear moja, Babu amewanunulia underwear. Then unakuja hapa unatusi Babu.
Nina we si ndawe.
Amesimama mpaka na MC wa hapa, mpaka MC wa hapa anasaidia yeye
Mara ngapi Babu amepatia watu project hapa? Project. Babu amepatia watu project. Project ya mashule Babu akipata anapatia watu wa bunge. Then calculation yako pua na kukosa kwenda kwa shule yako, unapiga calculation yako vibaya, then unakuja hapa sasa unalaumu Babu Owino. How will Babu Owino employ academic dwarfs? How? Bwana, Babu Owino must be respected in this bunge bwana. Babu Owino must be respected.
in future time.
Eti kuna mtu sahi yako kwa kona fulani anapeana shilingi 5 kwa hii bunge ili Babu jina yake iharibiwe. Tuko hapa kudefend. We will not allow that nonsense. We will not take it easy.
Wanachukua na wanawake.
Babu Owino must be respected bwana. Kama hutaki Babu, angalia mahali matako yako ina fence, enda kwenu.
Babu ako na fresh brain, Babu ako na green brain.
Kama hutaki Babu, enda kwenu. Sio lazima uongelee Babu.
Babu ndio kusema, Babu ndio kusema, kama hutaki
Sio lazima upende Babu. Babu sio shoga. Babu sio mjinga. Babu is a learned person.
mkisha kula huko mnakuja hapa.
Babu is not an adult person. So kama mujasoma, mujasoma. Hamuna papers, hamuna papers.
Illiterate, illiterate,
Education was free. Umekosa kuenda shule.
pathetic, pathetic brain, pathetic brain, pathetic brain, pathetic brain.
Nursery class 8 high school was free. Huwezi enda shule. Saa hii mmekosa hapa makazi, mnaona hiyo uchungu yenu kukosa rent kwako, unaweka hiyo uchungu kwa Babu.
Kayo kenya pad.
Mukule huku, mukule huku.
Nataka kuambia Babu, this time round mtu ashikwe kwa hii bunge, funga simu yako 12 years, wacha mtu akufe ndani.
Ula napinga wewe,
Hatutaki ujinga, wacha Raymond awatoe. Hatutaki ujinga, hatutaki ujinga.
washakula huko,
Bwana, Babu must be respected bwana. Babu must be respected.
Waambie.
Hujasoma, hauna papers, hauna ID. Babu atakupeleka kwa kampuni gani? Atakupeleka kwa kampuni gani?
Hata una
Then unatusi matako ya Babu. We matako yako yenye njaa inakuuma hadi ndani ya matako yako.
hajasoma hata welding, hajasoma hata welding.
Mbona huoni matako yako? Babu will be the governor of this Nairobi. Kama hutaki enda Uganda kwa Museveni.
In future, Babu Owino,
Babu Owino is the next teacher. Na Babu Owino hajaambia matako yoyote anataka kingpin.
Babu oye,
Hajaambia mtu yoyote anataka kingpin.
ni waraia ndio wanamtaka Wakenya, Wakenya ndio wanamuhitaji.
Mnasikia? Eti mumeweka usiku, usiku kidogo. Eti munaweka kichwa yenu kwa mtu alikuwa appointed. Mtu mwenye Ruto anaweza amuka asubuhi anasema wewe usiingie kazi.
Jarosoja
Mtu mwenye amekuwa appointed umeweka kwa akili yenu, sasa mnatusi Babu.
Raymond, wewe ni umbwa,
Babu must be respected bwana.
Sasa hii Simba
Ikuwa tu sawa. Ikuwa sawa. So, ngane muwoyo kan mawuoyo.
Oya, tutafunga bunge kama hiyo ndio siasa.
So, siasa ya matusi hatutaki. Siasa ya matusi hatutaki kwa hii bunge. Kama unapewa pesa ndogo ndogo, wewe pewa pesa na ukule na uende na ulale na bibi yako. Hatutaki siasa ya matusi. Jalas kwa hii bunge, Jalas must be respected. Babu must be respected. Hao ndio Wajaluo tuko nayo hapo juu. Kama Jalas hajakusaidia leo, anaweza kukusaidia kesho. It doesn't mean Jalas kama hajashika simu yako, sasa Jalas ni mbaya, Abbas ni mzuri. Who is Abbas? Gibberish. Nonsense. You must focus and you will focus by force. William Ruto, kuna watu wanatusi maviongozi hapa, kuja na nororo wafunge upeleke River Yala.
Tusirudi hapa.
Hatutaki watu wanatusi maviongozi hapa.
Mtu apelekangi watu River Yala.
Hatutaki watu wanatusi maviongozi hapa.
Mtu apelekangi watu River Yala.
Maviongozi must be respected. Babu amekusaidia, amekutoa kwa jela.
Wakati kila kitu kwenu, watu wa kwenyu wamewaruka, watu wa kwenyu washiki simu, wamefunga simu, wataki mambo yako. Then Babu mmoja ndiye anakuja anawasaidia. Then hauna hata shame, unakuja kuanza kutusi Babu, unanyimia Babu heshima. Bana, we will not take it easy bana. We will not take it easy. Kama ni ngumu itaenda ngumu. Mimi siogopangi mwanaume. Siwezi ogopa mwanaume and there will be no day nitafia mwanaume. Sitaogopa mwanaume kwa hii bunge. Watu lazima waheshimiane. Hata wewe ndugu yangu, wewe naonanga uko against Babu lakini hujai mtusi. Mimi hata ukuwe against Babu lakini usimtusi, mimi sina shida na wewe. Lakini kama unakuja hapa kumtusi, bwana, matako yako nitauma.
Mungu abariki Kenya. Ya kwanza nasema hivi, tunashukuru President William Ruto na Dr.
Very good.
Raymond Omolo kwa kuongelea hii mambo ya Migingo. Tumechoka Migingo, wavuvi, uvuvi, wavuvi wanauawa Migingo, wanarushwa kwa bahari. Wavuvi, ukipatwa na samaki ya Kenya unauawa, unarushwa kwa bahari. We support you, President. Museveni hawezi kukushinda na ngumi, hawezi kukushinda na teke na kushinda na nguvu. Tafadhali our able president, tunataka Migingo. We want Migingo. We want Migingo to be in Kenya land. Migingo ikuwe yetu. Sababu three quarter ya watu wa Migingo ni Wajaluo. Wa Uganda wachote maji yote waende nayo. Kama wataweza kuchota maji ya Lake Victoria, wachote yote waende nayo. Hatutaki maji.
Na tubaki na samaki, wacha samaki
Wawache samaki. Samaki ita survive kwa thin air. Samaki hata wakiwacha ita survive. William Ruto, asante sana kwa mambo ya Migingo. Migingo irudi kwa Wajaluo.
Hauna msimamo.
Asante sana.
Hii Kenya amechapa kuliko. Hii Kenya. Hii Kenya. Wewe shika kamera wewe. Wewe shika kamera. Umejua nisipoongea unasema ati kazi hakuna. Mimi sasa nakupea kazi, tena unapiga kelele. Nitatoka hapo uende ujitafutie kazi Gikomba. Uende usumbue na kanjo. Wewe simama hapo chukua kazi. Mimi nataka kusema hivi. Hii Kenya kuna watu wenye wanasaidia watu.
na kusaidiana,
Wanasaidia watu na hawasemi. Kuna watu wanasaidia watu na hawasemi. Hii Kenya kuna msichana ambaye anaitwa Sofia. Sofia anasaidia watu. Anajengea mama yatima, watoto yatima, wamama wajane. Wewe anakujengea na uko na ndevu kwa mapua. Mimi nataka kusema hivi, Sofia anasaidia Wakenya wote. Sofia sasa hii anakuja kwa bunge, wewe unafikiri Sofia ni klasi ya kuja hapo kwa bunge? Sofia anasaidia watu na Sofia watu wako na yeye na chuki. Nani hoya?
Hata mimi wanipea.
Sofia watu wako na yeye na chuki. Sasa hii tena wameiba TikTok account yake. Mimi nataka kuambia Wakenya wenye wananifollow, mfollow Sofia.
Wanaibanga.
Ile ndio account inasaidia watu wote. Mimi watu wamekuwa wakinitusi hapa. Ati yao nywele sosa na abudu William Samoei Ruto. Sofia amenibukia ndege 22nd na fly nyumbani na ndege. Makofi kwa Sofia. Makofi kwa Sofia. Mimi nataka kusema hivi, Sofia power.
Power!
Sofia power.
Power!
Sofia power.
Power!
Sofia power.
Power!
Mimi nataka kusema Sofia anasaidia watu.
Sofia.